Ikiwa mtu anasema tunataka tuwe na coalition, hata tukianza kuangazia zile coalition zingine ambazo zitabuniwa, hatujajua zitakuwa namna gani, lakini tukienda mbele, tukikaribia uchaguzi, tutaona coalitions zingine, kweli ama uongo, zitatokea zea. Lazima tukiingia kwale, kuna kitu ambacho ni imani, trust, ha? Na accountability. Tuwe na imani na accountability miongoni mwetu na kwa wafuasi wetu. Kwa hivyo ikiwa sasa na mjadala huu umekuwa pale, hata discussions zimekuwa zikiendelea kuangalia suala hili. Kuna financial agreement ambayo iko pale kwa huo mkataba, na haikuwa tu about the presidential vote. Ilikuwa kuhusu package yote ya wananasa. Kwa hivyo ikiwa tunataka tuende mbele, tusipozungumza ukweli, itakuwaje sasa mtu anasema kuwa na imani na mimi, lakini hapo nyuma nilikugaragaza na ujanja, lakini tuendelee tu kama kawaida. Mimi nimesonga mbele. Mimi nimesonga mbele. Mimi naimarisha chama cha ANC. Wengine wanaimarisha vyama vyao. Na ikiwa tutakuwa tukizungumza, tumeanza mjadala mwingine wa One Kenya Alliance. Sisi tumeona kwamba tukisema ati tukwame pale, tuwe tukirudia tu pale, tunapoteza wakati wa Kenya na wafuasi wetu. Kwa hivyo wakati huu mimi nataka nikwambie sasa, agenda ni kujenga ANC, kuimarisha kule mashinani na branches, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba IEBC wametoa timetable ambayo sasa inasonga tukikaribia uchaguzi wa 2022. Kwa hivyo ni lazima sasa tuanze kujiandaa.